Kwa majina naitwa Renita Luzabiko, ni afisa tarafa, tarafa ya Kongowe. Leo hii tumekuja kujumuika pamoja watumishi kwa ajili ya mazoezi. Tunajiandaa kwa ajili ya mashindano ya Shimishimita. Hivyo nawahamasisha watumishi wengine, jamani, waje kwa mazoezi. Ni furaha, mazoezi ni raha. Yaani ukitoka kucheza mazoezi unajisikia uko raha kabisa. Mazoezi yanafanya akili yote inapumzika, inakuwa iko active. Kwa watumishi wote jamani, nawahamasisha tujiunge kwa pamoja kwa ajili ya kushirikiana, kwa ajili ya kufanya mazoezi. Tunaepuka na magonjwa mengi sana tunapofanya mazoezi. Mimi binafsi najisikia niko furaha kabisa, ninaona akili yangu iko active kabisa tangu nimeanza kufanya mazoezi. Kwa watumishi wote tusilale, tuje kufanya mazoezi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Jeni Richard Mwakisunga. Najiandaa katika mashindano ya Shimisemita atakayofanyika Tanga. Natoa wito kwa walimu wenzangu au wafanyakazi wenzangu ambao wako chini ya serikali za mitaa wajitokeze kwa wingi viwanjani, waje wafanye mazoezi na sisi tukaburudike wote Tanga, tukajifunze, tukacheze pamoja, tufahamiane kule. Asante.
Naitwa Burwani Tirusubia, afisa michezo manispaa ya Kibaha. Hapa kama mnavyoona tulikuwa na session ya mazoezi katika viwanja viwili, netball ambayo iko juu na hapa kiwanja cha mpira wa miguu kwa maana ya soka. Kwa kweli kinachofanyika hapa ni mazoezi kwa ajili ya kuweka mwili timamu, kwani tunakabiliwa na mashindano ya Shimishimita kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 29 mwezi huu. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi na mpaka sasa tunaendelea vizuri. Timu ya soka inaridhisha kwa sana, lakini pia timu ya netball tunaona mambo yanaenda vizuri. Na kama Mwenyezi Mungu akijalia, basi Ijumaa ya tarehe 8 tutakuwa na mashindano ya ujirani mwema kwa maana ya Chalinze pamoja na Kibaha Manispaa. Itakuwa katika michezo miwili, mchezo wa mpira wa miguu pamoja na netball. Kwa hiyo tunawahamasisha wale ambao bado hawajafika maeneo haya waweze kufika, kwa sababu mkurugenzi kipindi hiki amedhamiria, anataka kuona timu zake zikishiriki mashindano haya. Karibuni kila mmoja, mwalike na mwenzako. Asante sana.